Leo usiku katika Hubbul Halal.
Sisi tunataraji kwamba wanandoa ikiwa watafunga ndoa waishi kwa furaha na amani. Kipengele cha changamoto huwa hakiwekwi, ijapokuwa ni 50% kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni nusu kwa nusu.
Naam.
Kuna siku za furaha, kuna siku za huzuni. Je, hizi siku za huzuni tunadili nazo vipi? Sisi wanawake, makosa yetu. Mimi siko sawa na mume wangu, sikai chini na mume wangu tukasuluhishana. Namtafuta rafiki yake, namtafuta mama yake, namtafuta ami yake. Sasa hawa watu wote unawahadithia, lakini mwisho wa siku maamuzi ni yenu nyie wawili, kwa sababu wakati unakosewa wao wote hawapo. Sifa ya wanaume hawapendi kupelekewa kesi kila siku, na unapata mwanamume mwingine anakuwa kiburi, anakwambia unapeleka kesi nyumbani, basi wao ndo watahukumu. Yeye anazidi, kama ilikuwa kosa ni dogo linazidi linakuwa kubwa. Jifunze kukaa kimya. Marafiki na familia, sio kila mmoja atakutakia mema. Ndio maana sisi wanawake tunakuwa sumu sana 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 sana. Peleleza we. Majority manake sisi ndo tunakuwa tunasababisha haya matatizo. Kwa hiyo wanaume wao wachache ndo wanakuwa na tabia za kuingiza watu wa nje kwenye masuala yao binafsi ya ndoa. Mimi naona wanaume wengi mashallah, Mwenyezi Mungu kawajalia, wanaweza kuhimili vishindo. Sisi tunajifanya hatuna subra, tuseme na hizi hisia zetu tunajifanya hatuwezi kuzicontrol, tunafeli.
Kwa ukamilifu wa mada hii tembelea na subscribe channel yetu YouTube Alfatah TV Online.